Habari za wakati huu, karibu katika kipindi hiki maalum tukiendeleza mjadala kuhusu janga la korona duniani. Ni kwa kiasi kikubwa kwamba dunia imelegeza masharti ya watu kukaa ndani na kutumia njia mbadala ya kupambana na tishio la maambukizi ya virusi vya korona vinavyosababisha ugonjwa wa COVID-19. Na kauli hii inamaanisha kwamba korona haikuja peke yake, imeambatana na tishio kubwa la kuporomoka kwa uchumi, na bila shaka ndio maana dunia inafanya kulegeza masharti ili jamii irudi katika uzalishaji wa kawaida wa maisha na maisha kuendelea kama kawaida. Na hali hii inaambatana na kauli ya shirika la afya duniani WHO kwamba huenda tatizo hili likadumu katika maisha ya kawaida ya watu na watu wajipange kuishi nalo. Tutaliangalia jambo hili katika jicho la kisaikolojia katika kipindi hiki maalum, mjadala kuhusu janga la korona. Studioni nimemwalika Saldin Kimangale, karibu sana.
Sana.
Saldin ni mtaalamu wa saikolojia tiba na masuala ya afya ya akili, karibu sana.
Asante sana.
Lakini pia teknolojia inatuunganisha na mtaalamu mwingine wa saikolojia kule Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Daniel Marandu, pia mtaalamu wa saikolojia. Karibu sana Daniel.
Nashukuru sana, nashukuru sana na asante sana.
Asante sana. Naam, swali la msingi ambalo linanikutanisha na wataalamu hawa wa saikolojia ni kwamba masharti ya kulegeza, kulegezwa kwa masharti ya watu kukaa ndani ili watumie mbinu mbadala za kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona, kwa sababu virusi hivi huenda vikakaa katika jamii kwa muda mrefu, na kwa maana hiyo watu wajipange kuishi navyo. Kwa nini masharti haya yanakuja katika kipindi hiki ambacho maambukizi yanaongezeka, vifo tunasikia katika baadhi ya nchi vinazidi kuongezeka? Hakuna hofu ya kisaikolojia hapa ambayo inaweza ikajengeka ambapo jamii inaambiwa kwamba tatizo hili litadumu? Nianzie hapa studio kwa Kimangale, alafu nitakusikia pia Daniel kabla hatujaenda mbele zaidi. Karibu sana.
Asante sana na nashukuru tena kwa muda huu kukutana na kuendelea kuelimishana juu ya jambo hili. Pale ambapo shirika kubwa kama WHO linapotoa taarifa kama hiyo kwamba inaonekana tatizo tutaendelea kuwa nalo kwa muda mrefu, na nakumbuka kuna mtumishi mmoja wa maarufu sana wa WHO alisema pengine miaka 5 mbele tunaweza kuwa na tatizo hili. Wakati huo huo nchi nayo pia imezungumza almost the same kwamba tutaendelea kuwa na tatizo, tujifunze namna ya kuishi na tatizo hili. Kisaikolojia huo ni ujumbe kwamba nikiashiria kwamba tatizo sio kubwa kama tulivyokuwa tumelifikiria kwa upande wa kwanza. Yani hivyo ndio tutakavyopata, ndio message ya kwanza tutakayoipata kwamba okay, kumbe tatizo sio kubwa kama vile ambavyo tulikuwa tumefikiria, ingawa linaua watu, ingawa watu wengi wanapata maambukizi, lakini kwa kufunguliwa hii milango na ujumbe huu uliotolewa unatupa ishara kwamba pengine tatizo sio kubwa kama vile ambavyo tulikuwa tunalizungumza hapo au kama ambavyo tulikuwa tunalichukulia hapo mwanzoni. Huu ni ujumbe ambao utakwenda kwa jamii. Sasa mapokezi yake kama itakuwa imekwenda kwa sura hii na bado kuna sintofahamu, kwa maana bado kuna vitu vingi ambavyo havijulikani kuhusiana na tatizo hili, huenda maambukizi yakawa yako juu sana kama tahadhari zisizochukuliwa, au yanaweza akawa chini. Lakini kwa upande mwingine inaweza ikaleta kitisho kwa sababu ya namna inavyo, yani ugonjwa unavyoenea, kwamba tumeshaaminishwa kwamba sio kila anayepata maambukizi atakufa. Watu watapata dalili ndogo ndogo na hatimaye wataondokana kwenye hizo dalili ndogo ndogo. Lakini kuacha huru watu kwa kauli kama hii, maana yake ni kwamba maambukizi yatakuwa ni makubwa sana.
Unamaanisha nini unaposema kuwaacha huru?
Kwa maana ya kwamba sasa milango, yani tutaishi na hili janga kwa muda mrefu na kwamba watu itabidi warudi waendelee na shughuli zao kama kawaida. Sasa kwa sababu kutakuwa hakuna vile vizuizi tena kama vilivyokuwepo awali, maana yake watu watatoka. Je, wanapotoka wanatokaje? Ina maana uwezekano watu kupata maambukizi makubwa zaidi utakuwa ni mkubwa. Kwa hiyo hofu na woga pia vitaongezeka vile vile. Kwa kisaikolojia ni kwamba watu wataathirika kwa namna moja au nyingine.
Labda kabla hujaendelea niende kwa Daniel Marandu. Daniel, Swali langu ni lile kwamba masharti yanalegezwa, watu waanze kuingia katika shughuli za kiuchumi, yani milango inafunguliwa.
Ndio. Ndio.
Bado kuna sintofahamu, hatuna chanjo mpaka sasa na hakuna tiba ya corona kwa maana ya COVID-19. Swali ni katika jicho la kisaikolojia, huioni hofu zaidi kwa jamii?
Ndio. Okay, swali zuri sana. Sioni hofu zaidi ikiongezeka. Mimi naliongelea katika mtazamo wa kisaikolojia kwamba hofu, uoga na imani ni vitu ambavyo vinatenganishwa na mstari mdogo sana ambao tunaita ni taarifa. Kiwango cha taarifa unazozipata either inaweza ikachangia wewe kuwa muoga zaidi au kuwa na imani zaidi. Sasa kwenye swala la hii COVID-19 masharti yanaanza kulegezwa, na kama ulivyoniuliza kwamba hofu, watu kweli wamejaa hofu. Ni kweli ipo kwamba watu unasikia wanaambukizwa, watu wanakufa, lakini je, maisha tu yaendelee hivi hivi? Tuendelee kuishi hivi hivi? Yaani tuendelee kukaa ndani tusitoke kufanya shughuli zetu? Swali jibu ni hapana, kwamba maisha lazima yaendelee. Vyote itakavyokuwa, mwisho wa siku maisha ya lazima yaendelee. Ndio maana WHO imeona ilegeze masharti ili tuendelee na maisha. Sasa tunaendeleaje na maisha? Cha kwanza ni kuondoa hofu tulionayo, hofu walionayo watu. Hofu juu ya nini? Juu ya maambukizi. Sasa tunaiondoaje hii hofu? Ni kusambaza taarifa sahihi kama ambavyo vyombo sahihi vinavyofanya, kuelimisha kupitia televisheni, mitandao ya kijamii, magazeti, kila kitu. Taarifa sahihi kwenye maeneo ya kujilinda na maambukizi. Kwa mfano, kila mtu akichukua tahadhari sahihi, kunawa mikono, ile distance ya mtu na mtu, ule umbali, kutotoka bila ulazima, kutoka kwenye mikusanyiko, tuendelee kufanya shughuli zetu, lakini tuchukue tahadhari. Mimi ninachokiamini, wakati tunachukua tahadhari, tuendelee na shughuli zetu, hofu itapungua, shughuli zitaendelea, maisha yatarudi kawaida, uchumi utarudi eneo lake la kawaida, na kila kitu kitakaa sawa, kuliko kuendelea kubaki hivi, maisha yanaendelea kuwa magumu, alafu hatujui kesho inakuwaje. Kwa hiyo tunakuwa tunapambana na vitu viwili, tunapambana na ugonjwa ambao ni hiyo COVID-19, lakini pia tunapambana na ile hofu ya maisha yetu binafsi. Itakuwaje kesho yangu? Watoto wangu watakuwaje? Watoto nao wanawaza shule inafunguliwa lini? Tumechoka kukaa nyumbani. Mama naye anawaza nitarudi lini kazini? Au baba naye anawaza biashara yangu nitafungua lini? Sasa tutaishi hivyo mpaka lini? Kwa hiyo cha msingi ni kuondoa hiyo hofu kwa kuwa na taarifa sahihi, kujenga imani juu ya hizo taarifa tutakazopewa, lakini pia kuzingatia yale masharti tutakayopewa, vitu vya kuzingatia. Naamini vitu vitafunguliwa, lakini tuwe namba moja kama mabalozi wa kuwafundisha wenzetu, wewe sisi kwa sisi, kila mtu ashikae katika nafasi yake kwamba jamani, ili tatizo bado lipo, lakini tunapambana nalo wakati shughuli zinaendelea. Tunapambana vipi? Nafikiri kila kitu kimeshatolewa jinsi ya kupambana. Kwa hiyo cha msingi ni kujitahidi kuondoa hofu ili maisha yaendelee. Mwisho wa siku maisha lazima yaendelee.
Nakushukuru sana, manake hii inatupeleka kwenye hatua nyingine ya kukabiliana na tatizo lenyewe. Nakushukuru sana Daniel, nilete hoja hii kwa Saldini hapa studio, kwamba tuondoe hofu, maisha yaendelee.
Ndio. Ndio.
Ni kweli. Lakini yanaendelea vipi ni swali lingine, kwa sababu tulichosubiri kusikia ni kwamba hakuna maambukizi, ugonjwa umekwisha, maisha yanaendelea.
Hakuna maambukizi.
Sasa tunaambiwa maisha yanaendelea wakati tatizo lipo, na tukisikia baadhi ya maeneo linaweza kuogopesha zaidi hata kuliko mwanzo.
Tatizo bado lipo. Yeah.
Tunayaanzaje na kuendeleza hayo maisha bila hofu anayoisema Daniel?
Ni kweli tunatakiwa turudi kwenye maisha ya kawaida na tunatakiwa turudi hali ya kuwa tuna hofu ya, yani hofu ya maana, hofu ambayo tunastahiki tuwe nayo, kwa sababu sio kwamba hatutaki tuwe na hofu kabisa. Ni kama ambavyo tuna magonjwa mengine bado yapo, lakini hofu yake si hofu ambayo inatuzuia sisi tusiendelee katika maisha yetu ya kawaida. Kama alivyotangulia kusema nani Daniel, ili mtu uwe na hofu ambayo itakuwa productive ni pamoja na kuwa na taarifa sahihi juu ya tatizo ambalo mnakabiliana nalo kwa wakati huo. Tunazungumza watu ambao wako majumbani tayari, ambao walishazuiwa kwenda kazini kwa muda fulani, nao pia wanatakiwa warudi, lakini huku wanakorudi maambukizi yapo, lakini na tumeshaambiwa kwamba yatakuwepo kwa muda mrefu.
Na tunatakiwa turudi. Sasa huku kurudi maanake ni kwamba kila mmoja ajijengee ngome au tusaidiane kujenga ngome ya kukabiliana na hofu ambao kwa kitaalamu tunasema ni ile coping mechanism, kwamba kwa kadri ambavyo mtu ana uwezo wa kucope na tatizo alilokuwa nalo ndivyo ambavyo anaweza akaishi vizuri ingawa atakuwa yupo katikati ya hofu. Kwa hiyo kikubwa hapa ni kuwajengea watu uwezo katika kiwango cha familia, katika kiwango cha mtu mmoja mmoja, kuwajengea uwezo wa namna ya kukabiliana na changamoto hii ya hofu. Yani maana yake tuweze kuishi katika mazingira ya ugonjwa hali ya kuwa tunajichunga sisi wenyewe. Tunajua kwamba ugonjwa upo, lakini tunajichunga kwa kutumia njia mbalimbali ambazo tunaelekezwa na watu wa huduma wa afya. Kwa hiyo kikubwa hapa ni kwamba ile coping mechanism, njia mbalimbali za kuweza kukabiliana na hofu, ndio itakuweza kwamba tunaweza kuishi katika mazingira ya uwepo wa ugonjwa lakini bado tukabakia tuko salama.
Labda kabla tujaendelea, Daniel, umemsikiliza Kimangale?
Ndio.
Yeah. Kabla tujaendelea, tuiangalie dunia. Mwenzetu Raymond Nyamuhura alijaribu kuitazama dunia na hali halisi ilivyo sasa wakati huu ambapo kuna huko kulegeza masharti, lakini hofu tunayozungumza ipo na imejitokeza kwa sababu vifo vimetokea, familia zimepata shida na vitu kama hivyo. Hebu tuangalie habari hii alafu tutarejea.
Nchini Ufaransa, wanafunzi wameendelea kurejea masomoni baada ya shule kufunguliwa kutokana na baadhi ya masharti kulegezwa. Waziri Mkuu Edouard Philippe amebainisha kuwa Wafaransa wakae tayari kwenda maeneo mbalimbali ya nchi hiyo kwa ajili ya msimu wa mapumziko wa Julai na Agosti. Sambamba na hilo, Ufaransa imetangaza mpango wa kutenga dola za Marekani bilioni 19 kwa ajili ya kuinusuru sekta yao ya utalii iliyoathiriwa na janga la corona. China imeishutumu Marekani kwa kutoa taarifa kuwa wadukuzi wa Beijing walijaribu kuiba utafiti wa chanjo ya virusi vya corona. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje, Zhao Lijian, amewaambia waandishi wa habari kuwa madai hayo hayana ukweli, huku akiitaka Marekani iache lawama na ijikite kwenye jitihada za kudhibiti maambukizi hayo, kuwalinda watu wake na kuimarisha ushirikiano wa kimataifa katika kukabiliana na COVID-19. Wakati kampeni za uchaguzi mkuu wa Burundi zikiendelea, taifa hilo limewatimua maafisa wanne wa shirika la afya duniani WHO wanaoratibu shughuli za kukabiliana na corona. Bila kuelezwa sababu ya msingi ya uamuzi huo, maafisa hao wametakiwa wawe wameondoka Burundi mpaka Ijumaa hii, ambapo WHO Afrika inawasiliana na nchi hiyo kujua ni nini kimetokea, huku ikiendelea na uratibu wa kuwaondoa watumishi hao waliotimuliwa. Wakati huo huo, WHO imesema ugonjwa wa COVID-19 umesababisha msongo wa kisaikolojia duniani na kutoa rai kwa mataifa yote kuweka utaratibu mahususi wa kuwahudumia watu wenye matatizo ya afya ya akili yanayoweza kutokana na korona, kwa kuwa virusi hivyo huenda vikaendelea kuwepo. WHO imesema sababu ya msongo ni hali iliyopo hivi sasa ya maisha ya kujitenga, hofu ya watu kukutana, vifo katika familia na hofu ya watu kukosa kipato na ajira. Na katika hatua nyingine, Umoja wa Mataifa UN umebashiri kuwa ugonjwa wa COVID-19 utawalazimisha takriban watu milioni 34 duniani kuishi kwenye umaskini wa kupindukia, hususan barani Afrika. Raymond Nyamwihula, Azam News.
Asante. Ni mwenzetu Raymond Nyamwihula akijaribu kuitizama dunia katika kipindi hiki ambacho masharti yamelegezwa, lakini pia kuna aina fulani ya hofu tunayozungumza inatengenezwa bado. Nikiangalia Burundi wanawafukuza wataalamu wa WHO na vitu kama hivyo, lakini kubwa linalojitokeza ni kwamba WHO yenyewe inasema kwamba msongo wa saikolojia duniani COVID-19 imesababisha, na inatoa rai kwa mataifa yote kuweka utaratibu mahususi wa kuwahudumia watu ambao kwa namna moja ama nyingine wamepata matatizo ya afya ya akili na ambayo yameweza kutokana na corona. Kwa sababu tumeshuhudia vifo, familia zimebaki yatima, nyingine zimekwisha kabisa katika baadhi ya nchi na vitu kama hivyo. Labda tuliangalie hili katika jicho pana. Daniel, unatusikia?
Nakupata.
Labda tuanzie kwako. WHO inasisitiza habari ya msongo wa mawazo ambao umesababishwa na virusi vya corona na kwamba mataifa yaweke utaratibu wa kuwasaidia watu ambao kwa namna moja au nyingine wamekutwa na hiyo hali. Nini mtazamo wako?
Mtazamo wangu kwenye hilo ni kweli, hili tatizo la COVID-19 limesababisha matatizo ya afya ya akili ikiwemo na msongo wa mawazo kwa maana stress. Kwa nini? Kwa sababu kama ulivyosema, kuna watu wamepoteza ndugu zao, kuna watu wamepoteza watoto, kuna watu wamepoteza wake, kuna watu wamepoteza kazi, kuna watu wamepoteza uhuru. Ile kitendo cha kuambiwa usitoke ndani, kaa ndani, inakuletea matatizo ya afya ya akili kwa maana ya msongo wa mawazo. Na ili tatizo litakuwepo hata baada ya ugonjwa kuisha. Sasa tunafanyeje? Elimu inatakiwa itolewe kwa watu. Kwa mfano, nitoe mfano tu kwa mazingira yetu sisi hapa Tanzania. Ukitaka kujua hofu kiasi gani hofu inaweza kaathiri mtu kisaikolojia, kuna watu leo hii aumwi, yani aumwi COVID-19, lakini akisikia kichwa kinauma anaanza kusema Mungu wangu ni nini hiki? Kwa atatengeneza mazingira, anaanza kusikia mara na mbavu nazo zinauma, mara anasikia na kifua nacho kinabana. Kwa hiyo ile hofu inaongeza tatizo lingine juu ya tatizo. Ni kwa nini? Kwa sababu tu anaogopa kuumwa COVID-19. Kwa hiyo ushauri na kwa watu unatakiwa utolewe, elimu pia inabidi itolewe, lakini vitu ambavyo vitawasaidia watu kuondokana na msongo wa mawazo. Sasa tuna makundi tofauti tofauti kama nilivyosema hapo, kuna waliopoteza ndugu, kuna waliopoteza biashara, kuna waliopoteza kazi. Baada ya tatizo kuisha, au kama tutakuwa tunaendelea nayo, itakuwa imeacha athari kubwa sana, damage kubwa sana kwa watu. Tunafanyaje? Cha kwanza ni watu waambiwe au waelimishwe kwamba kwenye maisha kuna vitu ambavyo vipo unaweza kuvicontrol, viko ndani yako, na kuna vitu ambavyo viko nje ya uwezo wako, huwezi kuvicontrol. Sasa tudili na vile au tushughulike na vile ambavyo viko ndani ya uwezo wetu. Kwa mfano, umepoteza mtu wa muhimu sana kwenye maisha yako, inauma sana, ni wewe ambaye unajua maumivu yake, hakuna mtu ambaye anaweza kaelezea. Ni kweli ameshapotea, tunafanyeje? Hiyo kwamba ameshaondoka huwezi ukacontrol. Sasa tunafanyeje? Maisha lazima yaendelee. Kwa cha msingi ni kutafuta hizo mechanism za cope na hayo matatizo. Okay, biashara imekufa, ni kweli imekufa, hicho kiko wazi. Tunafanyeje sasa? Kwa sababu ukiendelea kulalamika kwamba biashara yangu imekufa, nitaishije, unajiongezea tatizo lingine, kwa sababu tunasema moja kati ya madhara ya msongo wa mawazo ni kusababisha magonjwa, tunasema non communicable disease. Kwa mfano depression inaweza kukusababishia ukapata pressure, unaweza kusababishia ukapata kisukari, matokeo yake ukafa kwa ugonjwa mwingine kwa sababu tu ya kukaa sehemu moja kufikiria jambo. Kwa hiyo cha msingi ni watu kuaccept baada ya tatizo kuisha, au kama tutaishi nalo, kukubali kwamba haya mambo yameshatokea, na kwenye maisha katika pointi yote chochote kinaweza katokea kwa mtu yoyote yule. Kwa hiyo kimeshatokea, tunafanyaje? Tunakubali kwamba hii hali imeshatokea, tunamshukuru Mungu, tunatafuta mechanism ya kusonga mbele. Tunasongaje mbele? Sasa kuwe na wataalamu ambao watawasaidia watu jinsi ya kuvuka hiyo stage moja kwenda stage nyingine. Na niwakumbushe ndugu watazamaji kwamba hata baada ya hili tatizo maisha hayatakuwa hivi yalivyo sasa hivi. Kuna vitu vingi sana vitabadilika, vingi sana. Na katika kukabiliana na mabadiliko pia kunaongeza msongo wa mawazo. Kwa hiyo tunatakiwa sasa tuanze kujitrain wenyewe, elimu itolewe jinsi gani tutacope na hali inayokuja mbele yetu. Regardless ni kimetokea nyuma, kimeshatokea. Hatuwezi kucontrol, hatuwezi kukirudisha nyuma.
Asante Daniel.
Naam.
Asante Daniel, naona anakubaliana na hoja ya WHO kwamba kuwe na utaratibu na wataalamu mtusaidie kuwasaidia watu walio na tatizo la msongo ambalo limesababishwa na COVID-19. Labda tutakwenda mapumziko mafupi, tutakaporejea tutaendelea na mazungumzo haya hapa studio. Tunaye Saldin Kimangale, mtaalamu wa saikolojia tiba, na pia tunaye kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Daniel Marandu, pia mtaalamu wa saikolojia tiba na masuala ya afya ya akili. Mimi ni Faraja Sendegea na huu ni mjadala maalum kuhusiana na janga la corona na namna ambavyo tunaweza kuchukua hatua ya kukabiliana na mazingira haya ili maisha yaweze kuendelea. Tumerejea tena mjadala maalum kabisa kuhusiana na janga la corona, lakini leo tukiangalia katika jicho la kisaikolojia zaidi, na hasa katika kipindi hiki ambacho shirika la afya duniani ambalo kimsingi hoja yake inaungwa mkono na serikali ya Tanzania. Jana tumemsikia waziri wa afya akisema kwamba tatizo hili linaweza kudumu, kwa hivyo ni lazima watu waangalie namna ya kuishi na tatizo hili, lakini bila kuathirika, kwa maana ya kuendelea kuchukua hatua stahiki za kuepuka tishio la maambukizi ya virusi vya korona, huku shirika la afya duniani na dunia kwa ujumla masharti ya watu kukaa ndani yakilegezwa ili watu waendelee na shughuli za kiuchumi, kwa sababu kunaonekana kuwa na tishio la kuporomoka kwa uchumi. Tukirejea kwenye hoja ambayo Daniel alimaliza nayo Bwana Kimangale kuhusiana na tatizo lipo, lakini maisha lazima yaendelee. Kama tulipata msiba ni kweli, lakini maisha lazima yaendelee. Hilo swali la yanaendeleaje ndilo la msingi, labda nililete kwako.
Ya, sawa. Ni kweli kama alivyosema Bwana Daniel kwamba pamoja na yote lakini maisha lazima yaendelee, na hii ni kwamba tunaanza kujenga nidhamu mpya katika maisha yetu, na hili sio la mara ya kwanza. Hata huko nyuma, kwa mfano ilipotokea ishu ya mafua, yale mafua makali ya Sweden, wa Sweden walikuwa na tabia ya kutema mate ovyo. Umeona, lakini baada ya kuja lile tatizo ikawa suala la kutema mate ovyo limepigwa marufuku nchi nzima, na kwa sababu tatizo lilidumu kwa muda wa miaka 2, ikawa baada ya pale ikawa tabia ya kutematema mate ovyo imekwisha, na maeneo mengine walikuwa wameandika kwamba hairuhusiwi kutema mate ovyo. Kwa hiyo ni ishara tu kwamba kuna mabadiliko mengi ambayo yatajitokeza, na kwa hivyo tunatakiwa tubadilishe nidhamu katika maisha yetu. Na hili si la mtu binafsi peke yake. Yani kama familia maisha yanatakiwa yabadilike ili tuweze kuishi kwa kufuata hizo kanuni za afya tusipate maambukizi. Lakini kama mtu mmoja mmoja, namna tunavyoamiliana na watu wengine, lazima maisha yetu kama mtu mmoja mmoja pia yabadilike. Lakini ukiangalia kwenye maeneo ya kazi lazima pia kubadilike. Kwa mfano kama sasa hivi mikutano mingi itafanyika kwa online, kwa maana watu watatumia njia ya internet katika nani kuwasiliana. Hizi ni nidhamu mpya ambazo zinaingia kwenye maisha ya watu. Ukienda kwenye mambo ya biashara, yani maanake kwa sasa hivi wale ambao wamefunga biashara wanapofungua, kabla ya mtu hajakwenda kwenye posti yake ya kufanyia kazi, maanake lazima afikirie kwanza kwamba nikienda nakwenda kufungua, lakini nafunguaje? Lazima aanze kujenga tena upya, aje na utaratibu mwingine, aje na discipline nyingine katika kuendesha ile biashara yake. Na sababu ya kufanya hivyo ni ili ajilinde yeye na walinde watu wengine, manake hawa ambao wanakwenda kuwalinda ni wateja wake. Kwa hiyo asipochukua tahadhari za namna hiyo, manake atakuwa anakosa wateja. Lakini pia kwa mfano mashule yamefungwa. Tahadhari ambayo imetolewa na WHO kama ambavyo imesema na serikali vile vile ni kwamba ugonjwa utaendelea kuwepo. Kwa muda gani hatujui. Kwa hiyo inatakiwa tujifunze namna ya kuishi nao. Watoto wetu ambao hawawezi kuchukua tahadhari kama ambavyo tunachukua sisi watu wazima, wanatoka nyumbani wanakwenda shuleni, wako ambao wanachukuliwa na magari, wako ambao wanakwenda wao wenyewe, wako ambao wanakwenda tu kwa daladala na vitu vya namna hiyo. Nidhamu gani ambayo itakuwa inatumika ili wakitoka nyumbani watoke salama, wafike shuleni salama, warudi salama? Kwa maana kabla haijafika wakati ambako watu wanatakiwa warudi katika maeneo yao ya kawaida, lazima tuanze kujenga nidhamu mpya ili watu wasije kafika mahali kwamba wanapata maambukizi. Hii ni changamoto kwa sababu inakuja na swala zima la mabadiliko, kwa maana acceptance kwa upande mmoja, kukubali kwamba hili ndio tatizo kuwa nalo, lakini change kwa upande mwingine. Na sote tunafahamu kwamba mahali popote ambapo panatokea mabadiliko huwa kuna kuja na changamoto zake.
Labda nipeleke hoja hii kwa Daniel. Daniel, unanipata bila shaka na umemsikia Kimangale, sio? Ni rahisi kuanza haya maisha ya nidhamu mpya?
Ndio Okay. Watu tunasema kwamba binadamu yoyote kwa asili ni mgumu sana kukubali mabadiliko. Yaani zile changes zinazotokea kwenye maisha zinatupaga shida sana kwamba kukubali haraka haraka. Sasa swali ni kwamba je, itakuwa ni rahisi? Kifupi haitakuwa rahisi, ila mwisho wa siku watu watazoea. Kwa nini haitakuwa rahisi? Haitakuwa rahisi kwa sababu kuna mfumo wa maisha tulishauzoea huko nyuma. Sasa hivi tunalazimishwa twende tukaishi mfumo mwingine wa maisha ambao haukuwepo. Kwa hiyo kuna mabadiliko yatakuwa katika watu kutoka, kuna mabadiliko yatakuwa katika ufanyaji wa biashara, kuna mabadiliko yatakuwepo katika jinsi ya wanafunzi watakavyosoma, kwenda na kurudi shuleni, kila kitu kitabadilika. Kwa hiyo itatusumbua sana, itasumbua sana watu. Lakini kitu kizuri ni kwamba Watu wana tabia, akili ya binadamu ina tabia ya kuzoea. Yani kwamba pamoja ni kwamba mabadiliko yatakuwa magumu, lakini muda unavyozidi kwenda watu wanazoea. Wewe ni shahidi, kuna vitu vingi sana vishabadilika hapa Tanzania. Watu wakawa wanalalamika sana, lakini mwisho wa siku wakazoea na wakaanza kushukuru. Kwa hiyo watu watalalamika, watu wataona kama wanaumizwa, lakini mwisho wa siku ni kwa faida yetu sisi. Ile kuambiwa tu jamani shughuli ziendelee kama kawaida sio kwa faida ya serikali, ni kwa faida yako wewe na familia, lakini pamoja na kwamba serikali itakuwa inaingiza mapato na vitu vingine vitaendelea. Kwa hiyo tutaumia, ndio, kuna vitu hatutakuwa huru tena kama mwanzoni, lakini lazima tuzoee, tujifunze kuzoea. Taratibu tutazoea na maisha yataendelea. Tunazoeaje? Kuna vitu tutakuja kuambiwa na wataalam jinsi ya kufanya. Kwa taratibu, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, wa tatu, maisha yatarudi na hakutakuwa na malalamiko tena.
Saldin, unakubaliana naye? Kwa sababu tangu tatizo limeingia kuna vitu ambavyo tayari vilibadilika, hatujazoea mpaka sasa.
Ni kweli kwamba tutakuja kuzoea, na ambavyo ameeleza Daniel kwamba kuzoea huku kunakuja taratibu, sababu kama binadamu sisi ni watu wa kujifunza, na tunapokuwa tunajifunza manake kuna kule kukumbana na changamoto katika kujifunza. Kwa mfano, moja ya changamoto ambazo tuko nazo mpaka sasa hivi hatujazizoea kwa wengi wetu ni kuvaa barakoa. Hili ni jambo jipya. Sasa unapoambiwa kwamba ugonjwa unaoupata kwa njia ya hewa, manake njia pekee utakuwa unaitumia ni kuvaa barakoa. Kwa hiyo tutavaa barakoa kwa muda gani? Ni miaka 3, miaka 4, miaka 5? Je, tutaweza kuendelea kuvaa barakoa kwa kipindi chote hicho? Kwa hiyo ni swali ambalo huenda baadhi yetu utafika mahali bana, potelea mbali. Umeona? Ni kama ambavyo tulikuwa tunazungumza kwa upande mwingine wa maambukizi ya VVU, kwamba watu wameambiwa bwana kuna kutumia condom, kuna kutumia condom, lakini mtu anaweza kuignore kwamba mimi bwana hivi sitaki, huwa anajiendea tu. Kwa hiyo kwa sababu ya hii hali ya kuignore inaweza kutokea kwamba maambukizi yakawepo, kwa sababu hiki ni kitu kipya tunatakiwa tuwe nacho. Swala la kunawa mikono ni jambo zuri, ni jambo la kibinadamu, ni jambo tunalipenda na ni tabia nzuri iliyoingia kwenye maisha yetu. Hatukuwa na utaratibu huu. Wakati mwingine hata ukitembea njiani humu ukiangalia watu, kwa watu ambao wanajua nidhamu ya maisha wanafurahi, kwa sababu kwa sisi kwa zoni hii ya kwetu huku, tuseme Southern Hemisphere, ili hiki kituo cha kusini, sio watu wenye matatizo ya mafua, lakini sisi tunapata mafua, na tunapata mafua kwa sababu ya ule mwingiliano wetu mkubwa sana na aina ya kazi tunazozifanya, mazingira kwa maana ya mavumbi na mwingiliano wetu wa kila siku. Yani tunapata mafua yani katika hali ya kizembe zaidi, na tunapata mafua yani haitupi shida kwamba nimepata mafua kwa sababu mtu amenikoholea. Lakini sasa hivi kwa sababu unaweza kuona kwamba tatizo la mafua limepungua, hata tu yale mafua ya kawaida limepungua, ndio unakuja kubaini kwamba hivi kumbe tulikuwa tunaongea hivi, huyu bwana anarushia mate yake, anachukua na mimi narusha, yanakwenda. Lakini tukivaa barakoa okay, kumbe hiki ni kitu kizuri. Kwa hiyo mtu akiinternalize kwa namna hiyo, kuna vitu vingi ambavyo tunaweza kuwa tunajikinga. Kwa hiyo kwa mfano issue ya barakoa itakuwa ni changamoto kwa sababu hatujui tutavaa kwa muda gani na tutalazimika kuvaa kwa muda mrefu. Swala la mikono ni jambo zuri. Swala la kutumia sanitizer ni jambo zuri. Na maeneo ya kazi watu walikuwa wanachukulia tu vitu rahisi rahisi, mtu anakwenda chooni hakuna maji, anakwenda chooni hakuna sabuni, anakwenda chooni hakuna nani vitu vya kukaushia mikono. Hayo maeneo ya kazi yote vitu vinapatikana. Kwa hiyo utakuta kwa namna moja au nyingine vimeinua ile yani hali ya kujali afya yetu kwa namna moja au nyingine. Lakini kama alivyotangulia kusema, mabadiliko yoyote yatakuja na changamoto. Pamoja na uzuri wote huo, lakini bado kuna maeneo ambayo yatabakia kuwa na changamoto, ambayo ndio tunasema sasa adjustment. Mtu ku adjust kutoka kwenye tabia ya mazoea ambayo alikuwa amezoea mwanzoni kujenga tabia mpya. Hili linaweza kuja na changamoto. Na bahati mbaya watu ambao wapo na risk nyinginezo ndio wanaweza wakajikuta kwamba kuadjust kwa ikawa ni shida kubwa. Kwa hiyo watu ambao wako vizuri wata adjust vizuri, lakini watu ambao wana matatizo mengine wanaweza kuwa na adjust lakini wakapata hizi changamoto nyingine za maisha kama depression au anxiety au nini, zikaja na tatizo hili la kuadjust. Lakini tutegemee kwamba kama ilivyotanguliwa kusema, tatizo tuko nalo lipo, ni changamoto, lakini hatuna option, hatuna njia mbadala. Lazima tukubali kwa upande mmoja na kwa upande mwingine tuwe tayari kubadilika, ingawa kutakuwepo na hizo changamoto. Yeah.
Daniel, umemsikia Saldini hapo.
Naam.
Hiyo namna ya kufanya hiyo adjustment, ametumia hiyo lugha.
Nimempata sana. Ametumia lugha ya jinsi gani tunaweza kuadjust. Yes. Huwa tunasema hivi, kwenye tatizo lolote linalotokea kwenye maisha kuna kuwaga na vitu viwili. Either kulitatua kwa maana kulisolve, ya pili kucope au kuchukuliana nalo jinsi ya kuishi. Sasa WHO inasema tunaweza tukaishi nalo. Kwa hiyo sasa swala la kusolve tunatoa, tunakuja kwenye kucope na tatizo. Tunakubaliana nalo vipi? Yes, ni kweli kama alivyosema na mwenzangu hapo kwamba sometimes kuna watu wabishi, na kwenye jamii yoyote ile uwezo ukawakosa. Japokuwa serikali itatoa maelekezo, kuna watu watafanya hiki na hiki, kuna watu watakataa kufanya, kuna watu hawatavaa barakoa, kuna watu hawatanawa mikono, kuna watu hawatafanya chochote, wao watapuyanga tu au wapo. Lakini kwa habari nzuri ni kwamba ni wachache. Sasa tuna adjust vipi na mazingira? Tuna adjust kwanza, kama nilivyosema mwanzoni, kuwa na taarifa sahihi. Yaani inabidi utafute taarifa sahihi kwa level ya familia, kwa level ya mtu binafsi, level ya familia, level ya taasisi. Taarifa sahihi jinsi ya kukabiliana na tatizo, au taarifa sahihi jinsi ya kuishi na tatizo. Hilo ni namba moja. Lakini baada ya kupata taarifa sahihi, lazima tuwezeshwe kwenye vile vitu ambavyo vitatusaidia kujikinga. Kwa mfano, watasema labda kila sehemu ambayo tunaenda tunatakiwa twende, kwa mfano mashuleni kuwe na ndoo za kunawia, basi ziwepo za kunawia za kutosha. Okay, kila ofisi unayoenda make sure unanawa kwa sanitizer, basi hiyo ofisi iwepo na hiyo sanitizer. Na kutengeneza sheria, na unajua sheria zimewekwa ili kumdiscipline mtu. Kama nilivyosema, kuna watu ambao ni wabishi. Kwa sheria zikiwepo, zile taratibu zinamdiscipline hata yule mbishi kwamba huwezi ukapata huduma yoyote bila either kunawa au kupaka sanitizer. Kwa hiyo vikiwepo vitu kama hivyo, taratibu tutaanza kuadjust. Kwenye level ya familia inaweza kuwa ni changamoto. Watoto sometimes inakuwa wanaelewa taratibu. Kwa hiyo wazazi kama wazazi, kama familia, inabidi kae chini tuanze kuzungumza na watoto sasa kwamba jamani, tulikuwa na hili tatizo, shule zimefunguliwa, mnarudi tena shuleni. Kwa hiyo huko shuleni kuweni makini, sio kwamba corona imeisha, hapana, ipo, ila tumeambiwa jinsi ya kuishi na hili tatizo. Kwa kama wazazi inabidi wakae chini, sababu watoto wako kwenye riski sana, kwa sababu wewe unaweza kuwa makini, yeye akashindwa kuwa makini. Kwa hiyo watoto inabidi wazazi wachukue muda huu uliopo kuwaelekeza, au hapo ambapo vitu vitafunguliwa, maisha yarudi kama kawaida. Tukae chini na watoto tuanze kuwaelekeza, jamani, tunarudi shule, huko shule kuwa makini. Ule mchezo wa zamani kujiachiachia, kucheza cheza ovyo, acha. Kushikana shikana mikono, acha. Kama mnaambiwa shule lazima mvae barakoa, make sure unatoka hapa nyumbani umevaa barakoa. Au kama unarudi umezoea, unafika sebuleni unafakamia chakula nini, acha. Ukifika kwanza vua nguo zako, weka mabegi yako, oga, ndio uje sebuleni. Kwa hiyo vitu watoto wanabidi waelimishwe. Kwa taratibu taratibu, elimu ikitolewa, watu wakielimishwa, taratibu tunaanza kuadjust na mazingira mapya ambayo sasa itabidi tukopu na tatizo, kwa sababu kusolve imeonekana itashindikana.
Labda kwa sababu hili la barakoa amelianzisha Saldini, nilirudishe kwa kisaikolojia. Unawaona wabunifu wakijaribu labda kuja na aina fulani ya utengenezaji wa barakoa sasa ambayo utawafanya watu kisaikolojia waone kwamba hii sasa kama fashion fulani japo anajikinga.
Sawa.
Unataka kumaanisha?
Ya, ni kweli, na huo ubunifu kwa kweli upo katika kiwango cha juu kabisa, na mtu anafurahia vile nani akivaa ile barakoa.
Yes.
Naona kwa wanaume hawana hizo issue. Yani kwamba kuvaa barakoa yeye hata ukimpa kitambaa cha jinsi kwake itakuwa wala hakuna tatizo. Tatizo linakuwa kwa dada zetu, kwa sababu nguo atakaovaa itabidi match na barakoa. Na psychological tunasema hiki ni kitu kingine ambacho kinaingia kwenye tatizo, kwa sababu wao wanataka kumatch kwenye kufanya matching kwenye kila kitu. Kwa hiyo maana yake itabidi asiwe na barakoa moja, ambao pia I don't know, kwa upande wetu itakuwa ni tatizo jingine, tunaweza kuhesabu kwamba ni tatizo, lakini aina namna barakoa zinavyoshonwa, aina ya vitambaa vinavyotumika, design yake, maana yake kwa sababu tatizo kwa muda mrefu, hivi ndio vitu itabidi watu wavifanye ili mtu impendeze kule kuvaa ile barakoa. Umeona?
Watakabiliana na changamoto hasa kwa upande wa dada zetu, swala makeups na nini, yani itabidi abebe makeup kit yake akafanyie makeup ofisini kwake. Umeona, pale ambapo tena atakuwa yuko peke yake, ili aendelee kuwa na utaratibu wake wa zamani, kwa sababu huwezi kuvaa barakoa hali ya kuwa umeweka makeup. Hiyo ni changamoto ambayo inaweza kuja kuibuka, lakini kama nilivyosema awali, pamoja na changamoto hiyo bado kuna fursa ya kujifunza na bado mtu akaendelea kutumia barakoa. Kwa hiyo kwa wale wabunifu kama ambavyo walikuwa wameshaanza kufanya hivyo, wabuni barakoa nzuri zaidi ambazo itawafanya watu wapende kuvaa zile barakoa zao vizuri zaidi. Kwa hiyo itakuwa ni njia mojawapo ya kuwahamasisha watu waweze kujilinda vile vile.
Mm-hmm.
Yeah.
Daniel, ulitaka kuchangia pia kwenye hilo eneo la wabunifu, kuja na ubunifu wa kuwafanya watu wapende
Yes. Yeah, ni kweli. Unajua swala la kuvaa barakoa watu wana mitazamo tofauti. Kuna mwingine anavaa kwa ajili ya kujikinga, kweli anaamua kuvaa, lakini mwingine anavaa kwa sababu ya style. Kuna barakoa ambazo nimeziona juzi kwenye mitandao, unapeleka picha yako ukitaka kuwekee pale, lakini kuna wengine nimeona wametengeneza barakoa za Simba na Yanga hivyo, yani kulingana na ushabiki. Kwa hiyo utakuja kujikuta kuna watu watatengeneza barakoa sio kwa sababu ya kujikinga, ni kwa sababu ya fashion. Kwa hiyo utakuja kujikuta hawazingatii yale masharti, yale mahitaji ya kwamba labda lea vitambaa iwe kiasi fulani, yeye anavaa kama fashion.
Which ita serve purpose.
Kwa hiyo kutakuwa na watu aina mbili, kuna watakao kuwa wanavaa kama fashion, lakini kutakao kuwa wanavaa kama kujikinga kweli. Lakini mwisho wa siku unaweza kuja kujikuta wahanga wakubwa wanaweza kuwa ni wanawake, kwa sababu akivaa kama alivyozungumza mwenzangu kwamba akivaa gauni la pinki lazima awe na barakoa ya pinki. Kwa hiyo utajikuta anakuwa na barakoa nyingi kuliko magauni yake.
ya pink. Labda kwa sababu hatunao hapa wanawake tusiwasemee sana. Labda kabla sija kupeleka kwenye hatua nyingine, kuna hoja moja ambayo inajitokeza katika kipindi hiki ambacho masharti yanalegezwa, maisha yaendelea kiuchumi, lakini bado kuna mivutano.
Sawa. Ndio.
Nataka bado kuliangalia jambo hili katika jicho la kisaikolojia. Tukisikia nchi kama China inaishtumu Marekani kwamba imetoa taarifa kuwa wadukuzi wa Beijing walijaribu kuiba utafiti wa chanjo za virusi vya korona, utaona bado kuna mivutano hivi ya kisiasa. Sasa sisi tunaoambiwa tujiandae kuishi na tatizo, alafu tunasikia wenzetu bado wana mivutano, huoni bado inaweza ikatuvuruga kwenda kufanya ile adjustment, Daniel?
Okay, sawa. Ili tuende sawa kwenye adjustment lazima tuwe na sauti moja. Yaani Waswahili wanasema miluzi mingi huwa inapoteza mbwa. Yaani huku ukisikia hiki, huku ukisikia hiki, huku ukisikia hiki, mwisho wa siku unashindwa kujua wapi uamue. Kwa sisi kama sisi tuwe na source moja ya information, taarifa moja. Kwa mfano, Wizara ya Afya ambayo labda ndo tunaiamini kwenye taarifa. Kwa hiyo wao wakishatupa maelekezo yawe ni hayo, kwa sababu ukisikia hapa leo, ukisikia kwa huyu, kesho ukisikia kwa John, kesho ukisikia kwa Rafael, itakuchanganya kabisa. Kwa mfano huo mvutano wa Marekani na China, huo ni wa kwao. Sisi tu focus kwenye yetu kwanza, kwa sababu hatuwezi kuingilia. Yani hata kama wanavutana, sisi hatuna nafasi yoyote ya kuingilia kwenye huo mvugano wao. Kwa hiyo sisi tuwaache wavutane, walumbane, lakini sisi tuendelee kujipanga. Lakini kwenye kujipanga huku tukubali kwamba tutasikia sauti nyingi sana. Zingine zitakwambia fanya hivi, zingine zitakwambia tufanye. Cha msingi ni kutafuta sauti moja na kuifuata hiyo kama muongozo. Tusiwe kama mbwa anasikia mluzi huu, anasikia mluzi mpaka anashindwa kujua aende wapi. Kwa hiyo hata kama huku atakuwa anabishana, huku anasema hivi, huku anasema, sisi tufuate kitu ambacho kinatoka kwenye mamlaka lakini ni sahihi zaidi. Itatusaidia sana kwenye adjustment. Kwa nini watu wengi wanashindwa kuadjust kwenye maisha ya kawaida, kwenye tatizo lolote? Utakuta mtu ana tatizo, anaenda anatafuta ushauri kwa mtu A, mtu A anamshauri hivi, anaenda kwa mtu B anamshauri hivi, anaenda kwa mtu C. Mwisho wa siku anarudi nyumbani haelewi afuate ushauri wa nani, anachanganyikiwa zaidi. Kwa hiyo mimi ushauri wangu ni kwamba tutafute source ya information ambayo ni moja na tutaiamini na kwenda nayo.
Mm-hmm. Asante kwa kuwa labda umelianzisha hilo Daniel.
Yes.
Pengine tupate nafasi ya kusikiliza msimamo wa serikali kupitia waziri wa afya kupitia taarifa hii fupi ambayo aliandaa mwenzetu Sheila Mkumba kuhusiana na hili la kuishi na hili tatizo lakini bado tubaki salama.
Sawa.
Waziri Ummy Mwalimu amesema hayo wakati wa mafunzo ya kuwajengea uwezo na uelewa watoa huduma wa ngazi ya jamii katika kufanya ufuatiliaji wa tetesi za wagonjwa wa COVID-19 na watu wanaokaa karibu na wagonjwa, mkakati uliohusisha hospitali ya Benjamin Mkapa na Shirika la Afya Duniani WHO.
Korona itaendelea kuwepo kwa miezi kadhaa. Ni lazima tujifunze kuishi na korona, ni lazima maisha yaendelee, kilimo kiendelee, Uvuvi uendelee, biashara ziendelee, uzalishaji mali uendelee. Muhimu ni kuchukua tahadhari.
Pia amesema wahusika wa mafunzo haya ni watoa huduma za afya kwa ngazi ya jamii ambao wamechaguliwa na serikali ya vijiji wanakotoka.
Jukumu lao litakuwa ni kufuatilia tetesi za watu wanaoumwa ugonjwa wa korona, lakini pia kwenda kuwapa ushauri na taarifa na kuwasaidia kupata taarifa sahihi jinsi gani ya kujikinga au kujilinda na ugonjwa wa korona. Tutakuwa nao 620. Habari njema ni kila mtaa wa jiji la Dar es Salaam angalau kutakuwa na mhudumu mmoja wa afya ngazi ya jamii.
Nilikuwa najitolea naelimisha jamii yangu kuhusiana na masuala ya afya pia, na sasa hivi imekuja tena swala la corona. Nimeomba kupata nafasi kwa ajili ya jamii yangu kwa sababu wananifahamu na tumeona tatizo limesharenga katika nchi yetu na mataifa mengine. Kikubwa kwamba ni kuondoa wananchi wasipate hofu na kuwakumbusha kunawa mikono, kutokuwa karibu karibu mara nyingi, pia kutumia sanitizer na kuvaa barakoa.
Mafunzo haya ya kuwajengea uelewa watoa huduma za afya kwa ngazi ya jamii yalianza Mei 9 mwaka huu na kukamilika Mei 14, ambapo hapo awali yalitanguliwa na mafunzo kwa maafisa wa afya wa kata 166 kwa kata zote za jiji la Dar es Salaam. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.
Haya, afya ya jamii inaangaliwa kidogo, kwa maana kwamba wahudumu wa afya ya jamii sasa ni sehemu ya mapambano haya na kuleta haya mabadiliko. Na bahati nzuri nimemsikia mmoja kati ya wahudumu wa afya ya jamii akijaribu kueleza lile jambo tulianza nalo juu ya hofu. Labda Daniel, umesikiliza habari hii? Hebu tusaidie kupata mtizamo wako wa hatua hii ambayo tumefikia, kusogeza hiyo huduma kwa wahudumu wa afya ya jamii kunaweza kupooza ile hofu tuliokuwa tunaizungumza kwa kiasi gani?
Yes. Kwa yaani kusogeza huduma kwa wahudumu wa afya ya jamii ambao wanahudumia jamii moja kwa moja.
Wahudumu wa afya ya jamii sasa wako mitaani na kuhakikisha kwamba wanafikisha elimu sahihi.
Ndio. Ndio. Yes, tunasema kwamba kwenye jamii inapokea taarifa nyingi na kuna watu wanaojitolea, lakini kuna watu ambao wanatoka wizarani. Lakini kwa mfano hao ambao wameshawezeshwa tayari, wako tayari mtaani, wako vijijini, wanaelimisha. Nachokiamini mimi ni kwamba wameshawezeshwa kwa maana ya kupewa taarifa sahihi, kupewa vitendea kazi. Kwa hiyo waende kule walikotumwa wakafanye kazi ambayo wametumwa. Kwa mfano, ukiwachukua ukaenda sehemu ambayo kuna mkusanyiko wa watu, kwa mfano sokoni, ukaanza kuwaelimisha wale watu. Kumbuka pale unawaelimisha tufanye watu 50, lakini umewaelimisha zaidi ya watu 500 kwa sababu wale wanaenda nyumbani. Kule nyumbani wana familia. Tufanye kila mtu ana familia watu 4 5. Umewahudumia watu 50 pale, umewaelimisha watu 50, maanake umeshaokoa zaidi ya watu 250. Kwa hiyo wakitumia hii njia ya kwenda kwenye jamii kuongea nao kwa makundi, itakuwa inasaidia sana kuliko kwenda kwenye nyumba nyumba nyumba, itakuwa inakula muda mrefu. Kwa kama vile kipindi ambacho wanafanya semina, lakini sasa hivi ni tofauti kidogo kwa sababu huwezi ukawakusanya watu wengi sehemu moja. Kuwe na utaratibu maalum wa kuwakutanisha watu sehemu na sehemu ambazo tunazijua zina watu wengi, kwa mfano kwenye vituo vya daladala, vituo vya mwendo kasi, sokoni, pale ukisimama ukitoa elimu, manake impact yake inakuwa inaenda sehemu kubwa zaidi, inawafikia watu wengi zaidi kuliko kwenda kwenye vikundi vidogo vidogo. Kwa hiyo mimi nafikiri ni njia sahihi sana iliyotumika kwa sababu itawafikia watu wengi sana na kwa wakati sahihi, lakini sio tu wakati sahihi, kutoka kwa mtu sahihi, lakini sio tu kutoka kwa mtu sahihi ambaye ana taarifa sahihi, anajua nini anachokuambia, kwa sababu tayari wameshawezeshwa kwa kupitia wataalamu wao kwenye wizara yao.
Saldin, labda tusikie kutoka kwako.
Kwanza nirudi nyuma kidogo kuhusiana na swala la WHO kutoa taarifa ambayo pia waziri pale ameinukuu. Kuna kitu ambacho ninakiona tofauti kidogo. Swala la COVID-19 pamoja kwamba ni jambo la ulimwengu mzima, lakini liko na sura tofauti tofauti kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine. Na hili pia limejaribu kuelezwa. Kwa mfano, mpaka sasa hivi nchi nyingi za Afrika, pamoja na kwamba zinalaumiwa kwamba taarifa zake zinavyotoka pengine kwamba hakuna vitendea kazi, kwa taarifa zinatoka pengine sio sahihi sana, lakini ukweli ni kwamba kuna tofauti ya nchi moja na nchi nyingine.
Sasa tunapo kauli ya WHO imekuwa ni kauli ya inayokava nchi zote, ambayo kihakika haikutakiwa iende katika sura ya namna hiyo, kwa sababu watu wana experience za Ulaya. Wakiwa na experience za Ulaya alafu ukaichukua hali ile ukaja kuileta Afrika, itaonekana kwamba tuna jambo kubwa sana, lakini haipo katika sura hiyo katika mazingira yetu. Kwa hiyo focus yetu sisi kama wananchi, na hasa nazungumza kwa nchi kama Tanzania, ni tuangalie tulichokuwa nacho sisi. Tusipime ukubwa wa tatizo kwa kutumia taarifa za watu wengine kwamba Marekani walioathirika ni milioni 1 wakati sisi tupo kwenye 200,000 ambazo waziri amezungumza. Hili jambo pamoja na kwamba ni la kidunia, lakini pia lina wasifu maalum kwenye nchi maalum, halipo horizontal kwa nchi zote. Kuna utofauti mkubwa sana. Kwa hiyo hata tunapokuwa tunazitreat taarifa tusichukulie kwamba ndiko iko hivyo dunia nzima, haipo katika sura ya namna hiyo. Sasa nikija kwenye issue ya elimu kwa jamii na mkakati ambao serikali imeshachukua mpaka sasa hivi.
Labda niliweke pia sawa kidogo kwamba kumbuka WHO wamesema kwamba mataifa yaweke utaratibu mahususi wa kuwahudumia watu wake wenye matatizo ya afya ya akili.
Yes.
Of course imebaki kwenye afya ya akili, lakini labda inaweza ikapanuka zaidi.
Afya ya akili. Yes.
Je, hiki kilichofanyika hapa tumemsikia kinaweza kuwa sawa na hiki?
Kabisa kabisa. Yaani kilichofanyika na serikali ndio hasa kinachotakiwa kifanyike, kwamba sasa tunakwenda chini kabisa kwa watu, ambapo unaweza kujua tatizo maalum la mtu, kwa sababu tunaposema kwenye huduma inatakiwa utoe huduma ambayo iko individualized au personalized kwa mtu, na wala isiwe ni ile jumla jamala. Kwa hiyo panapokuwepo, nimeambiwa katika kila mtaa patakuwepo na mtu wa huduma. Kwa kama kila mtaa atakuwepo mtu wa huduma, mbali ya kuwa panaweza katumika njia ya group kwamba umekusanya watu 5, watu 10, watu 15 kwa muda huu, muda mwingine ukaenda sehemu nyingine una watu kadhaa, lakini pale panapoonekana pana tatizo maalum kwa mtu maalum ni rahisi sana kulijua. Unapokusanya watu kwa pamoja, kitaalamu sisi tunaita ni psychoeducation, kwa maana unatoa elimu ya jumla ya kisaikolojia ya namna ya kukabiliana na changamoto. Lakini ndani ya wale watu kuna mtu ambaye ana tatizo lake. Kwa mfano, anaweza kuwa amepata sonona kwa sababu ya COVID, aidha kwa kupokea taarifa au mtu wake wa karibu amefariki au kuna changamoto fulani limempata hilo tatizo. Kwa hiyo huyu ambaye amekwenda kuelimisha wale watu, yeye anaweza akafanya referral, akatoa rufaa kwamba hapa kuna mtu ambaye ana 1 2 3 4, huyu anahitaji huduma maalum. Itakuwa ni rahisi kuchannel hao watu kwenda kwenye huduma maalum ambazo zinatakiwa zipatikane. Kwa hiyo hiki ambacho serikali imekifanya ndio hasa inatakiwa kifanyike. Maoni yangu tu ni kwamba kwa yeyote ambaye atakuwa ameaminiwa kwa huduma hiyo, anatakiwa aitoe kwa ufanisi wa hali ya juu sana. Na ni kwa sababu hapa unashughulika na maisha ya watu, unashughulika na uchumi wa nchi. Kwa mtu anapoifanya, yani aifanye kwa umakini wa hali ya juu sana, na hata ikionekana kwamba anaelemewa, amfuate yule aliyemtuma ile kazi kwamba katika mazingira yangu mimi ninaelemewa, lakini asifanye tu kwa sababu anataka kufanya, aseme kwamba ninaelemewa, ili ule ufanisi uweze kupatikana na hatimaye maisha yarudi kawaida. Yeah.
Daniel anasisitiza Saldini kwamba waliopewa hiyo kazi waifanye kwa weledi wa hali ya juu.
Naam. Kwa uaminifu. Ndio.
Narudi kwako kidogo kwamba hawa wahudumu wa afya ya jamii
Ndio.
pengine hawana taaluma ya kisaikolojia. Sijui nini kwa mtazamo wako litakapokuja swala la kisaikolojia ambalo labda huyu mwelimishaji ana mipaka nalo, yani amefika mwisho, afanyeje?
Okay, huwa tunasema hata kwa sisi ambao tumesomea kabisa hiyo fani ya ushauri, kuna pointi inafika unakutana na mtu tatizo liko nje ya uwezo wako. Kwa mfano, unakutana na mtu unamshauri, unagundua tatizo lake linataka mtaalamu wa afya ya akili, clinical psychologist. Kwa hiyo tunasema ikifika hiyo point kuna kitu tunaita referral. Lazima kuwe na watu ambao watasapoti pale ambapo hao wataalamu wataishia. Kwa mfano, umeenda kutoa elimu kwenye jamii fulani, wakaja kugundua ile jamii au kuna baadhi ya watu kwenye ile jamii wameathirika zaidi na hili tatizo, labda wamepoteza ndugu zao au wamepoteza kazi. Kwa hiyo pamoja ndio wameelimika, lakini bado kuna kitu kinatakiwa kifanyike cha ziada. Kwa hiyo jukumu lao ni kwamba kuidentify hao watu, kwa Kwa sababu watakuwa wanaongea nao, wakishawajua watafute msaada zaidi. Sasa kwa mfano wanasema sisi bwana, uwezo wetu umeishia hapa, kuwaelimisha jamii tumeshafanya, lakini hawa watu wawili watatu wana tatizo la ziada ambao linahitaji mtaalamu wa saikolojia, mtaalamu wa counseling, akae nao, aongee nao, labda wana trauma, wengine wameshaathirika kisaikolojia, wana depression. Ukiongea naye tu juu juu hasa hatakuelewa na hutomsaidia, utamuongezea tatizo. Kwa hiyo utengenezwe njia ambayo baada ya wale kufika mwisho kuwe na watu ambao watachukua pale. Kwa mfano, jamaa, tumeenda mji fulani, tumeongea na watu fulani, lakini tumegundua kuna baadhi ya watu matatizo yao hili janga limewaathiri zaidi, wanahitaji wataalamu zaidi wa saikolojia, wataalamu zaidi wa ushauri, waongee nao. Kwa hiyo wanafanya hiyo referral, wanawapeleka kwa watu ambao ni specialist, wamesomea iko kitu. Nafikiri ndio njia ambayo itasaidia sana watu kuondokana na ile tuliyosema mwanzoni, hofu na ule uoga, na jamii itahisi kweli inasaidiwa kwa sababu tumepata elimu, lakini pia wale ambao wanahitaji msaada wa ziada zaidi wamesaidiwa pia. Kwa hiyo nafikiri itakuwa ina effective zaidi kama hiyo mechanism itatumika.
Ni sahihi kusema kwamba wanasaikolojia hamjatumika sawasawa katika kipindi hiki?
Siwezi kusema ni sahihi wala sio sahihi kwa sababu kama unavyofahamu Bwana Faraja kwamba fani ya saikolojia kwa Tanzania haijakuwa kivile kama zilivyo fani nyingine.
Kwa mko wachache.
Kwa hiyo hata ule uelewa wa jamii ukienda ya tuko wachache, lakini pia uelewa wa watu binafsi kwamba ukimwambia mimi ni unajua zamani ukimwambia mtu mimi ni mshauri, anaenda moja kwa moja kwamba wewe ni mshauri wa watu walioathirika na ukimwi, lakini anashindwa kujua kwamba umesomea counseling kwenye area tofauti. Lakini kitu ambacho nashukuru Mungu, uelewa unaanza kuingia kwa watu kwamba ukimwambia mimi ni psychologist au mimi ni counselor au mimi ni mshauri, anaanza kuelewa okay, kumbe mshauri sio tu kwenye masuala ya HIV, kumbe anaweza kanishauri kwenye kazi, anaweza kanishauri kwenye familia, anaweza kanishauri kwenye ndoa, anaweza kanishauri kwenye majanga. Kwa huo uelewa unaongezeka. Kwa hiyo sisemi kama hatujatumika sana, lakini pia kutokana na uelewa wa jamii, lakini uelewa wa tasnia husika. Although uelewa unaanza kupanuka saa hizi, watu wanaanza kuelewa kwamba okay, nikifika point kwamba akili yangu imefika mwisho wa kufikiri, lazima nipate mshauri, mtaalamu anisaidie. Hiko kitu nakishukuru sana kwa sababu watu wanaanza kuelewa na fani inaanza kukua na idadi pia ya counselor inaanza kuongezeka siku zinavyozidi kusonga mbele.
Saldin, hoja hiyo nisikie kutoka kwako.
Mimi kwa maoni yangu hawajafikiwa wa saikolojia hawajafikiwa ile kwa ujumla wake, na sio kwamba hakuna juhudi ambazo yani hazifanyiki, juhudi zinafanyika, na mimi binafsi najua kwamba juhudi zinafanyika, isipokuwa serikali na wizara husika huwa zinakuwa na utaratibu katika kuyaendea mambo. Umeona? Janga la corona lipo, halijaisha bado, kwa hatuwezi kusema kwamba hawajatumika, lakini inaangalia na mazingira gani ambako wanaweza kutumika. Wasaikolojia wako wachache, tatizo lilokuwa nalo ni kubwa sana, unampeleka wapi? Kwa lazima utengeneze mazingira ambayo unajua kwamba nikimweka kwenye posti fulani basi ana uwezo wa kuhudumia kwa namna. Kwa mfano kazi ambao wamepewa hawa community health workers, ya wao wamekwenda kule kwenye jamii kabisa, sehemu ambayo huwezi kumpeleka psychologist, kwa sababu psychologist lazima ni referral. Yeye anatakiwa yule ambaye anatakiwa apewe huduma ni baada ya kuwa ameshatambuliwa kule, ndio wewe utakwenda kumsaidia, kwa sababu ni kitu ambacho kinatakiwa ni mtu mmoja mmoja na yani mtu na mtu. Umeona? Kwa hiyo si kwamba hawajapelekwa, ni kwa sababu tatizo lilikuwa nalo ni kubwa, maeneo ambayo yanatakiwa watu waende ni mengi, lakini hao watu hawatoshelezi. Kwa hiyo lazima pawepo na mkakati wa kuwafanya akipatikana mahali fulani, basi wale wenye tatizo watakwenda pale na wala sio yeye atoke awafuate watu kule walipo, kwa sababu
Ukiwa kwenye nafasi ya kushauri, ungependekeza mkakati ukae kaeje ili wanasaikolojia watumike?
najua kwamba huo mkakati bado unaendelea, pengine wanaweza kuja kuleta, lakini lazima kuwepo na station, lazima kuwepo na kituo ambako wasaikolojia, hasa tuseme wale wasaikolojia wabobezi wawe wanapatikana, kiwango ambacho kama kuna tatizo basi wanajua kwamba hapa namhitaji clinical psychologist, hapa namhitaji counseling psychologist, hapa namhitaji education psychologist, kwa sababu hili tatizo halitaishia tu kwenye afya ya akili, litakwenda mbali zaidi. Watoto wanafungua shule, yani kuna vitu vingi vitakavyohitajika mashuleni. Sasa hivi kwa mfano Form 6 walitakiwa wafanye mtihani mwezi huu. Hii ni changamoto kubwa ambayo inaendelea katika maisha yao. Education psychologists watahitajika nani waje pale. Form 4 wamebakiza miezi michache kwenda kwenye mitihani yao ya taifa. Kuna takriban temu nzima hii hapa hawajaisoma. Hiyo ni changamoto katika maisha yao. Yaani itawaathiri kwa namna moja au nyingine. Kuna watu ambao wanakwenda kufunga ndoa, hofu ile pale iko mbele yao kwa sababu hajui kwamba atafunga ndoa katika mazingira kama itakuwaje. Sio, naelewa vizuri. Sasa hawezi akatoka psychologist akaenda kule chini kabisa, itakuwa ile resource umeitumia vibaya. Lakini wanaweza kuwa stationed somewhere ambapo kama kuna tatizo watu wakawa referred kwenda kupata huduma katika eneo hilo. Kwa hiyo kama ningeulizwa mimi ushauri wangu ni kuwa station somewhere, kuwaweka mahali ambapo mtu anaweza kupata huduma bila kuwafuata watu kule walipo. Yeah.
Daniel, maneno ya mwisho, muda wetu si rafiki.
Neno langu la mwisho ni kwamba maisha lazima yaendelee. Na katika kuendelea kwenye maisha lazima tuondoe hofu. Tunaondoaje hofu? Kama nilivyosema, tupate taarifa sahihi, tufuate miongozo ambayo tutapewa, lakini mwisho wa siku jamii kama jamii, familia kama familia, mtu kama mtu lazima asimame, au jamii isimame, au familia isimame kwenye nafasi yake katika kupambana na hii ugonjwa wa corona, kwa sababu ni ugonjwa ambao unahitaji zaidi discipline kuliko kitu kingine. Discipline katika nini? Katika maisha kwa ujumla. Discipline katika usafi, discipline katika kutoka, discipline katika kuongea na watu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinahitaji nidhamu ya hali ya juu. Kwa hiyo kila mtu akasimame kwenye nafasi yake, kila mtu akajilinde na amlinde mwingine. Kama ni baba, ukitoka nyumbani ukiwa unaenda huko kwenye mihangaiko yako, hebu wafikirie wale watoto wako nyumbani. Kwa ukiwafikiria watoto wako nyumbani, huku njiani utachukua tahadhari ya hali ya juu. Unavyochukua tahadhari ya hali ya juu, maanake unajilinda na unawalinda na wale wengine. Kwa hiyo mwisho wa siku tutaendelea na maisha yetu na Mungu atatujalia, ili tatizo litakuja baadaye huko litaisha, tutarudi katika maisha yetu ya kawaida.
Naam, nikushukuru sana Daniel, na labda mwisho Saldin, naona tuaga vipi hapa
Mimi niseme tu kwamba sio kila wakati ambapo tunapata majanga basi tunaweza kupata matatizo ya kisaikolojia. Sio wakati wote kwamba itatokea hivyo, na ni kwa sababu tumeumbwa na ile resilient kwamba tunaweza kukabiliana na changamoto mbalimbali. Na ndio maana nikasisitiza kwamba taarifa zinazotolewa lazima tuzicustomize kwa upande wetu, tuangalie hasa kwa maeneo ambayo sisi tupo, kwa sababu tuko tofauti kabisa na watu wengine na kila jamii iko tofauti kabisa na jamii nyingine. Kwa hatuwezi kubeba namna wao walivyokabiliana, namna ambavyo wao limewakumba, alafu tukalichukua kwamba ndivyo hivyo hivyo litakavyokuwa pia nani kwa upande wetu. Kama Watanzania tumeshuhudia kukumbana na matatizo mengi kuna Ebola, tumesikia kuna habari ya Ebola, kipindupindu kimeua watu, ajali zinaua watu. Yani maanake tumeshakabiliana na changamoto nyingi sana katika maisha, kiwango ambacho ile resilient yetu huwezi kuilinganisha na resilience za watu wengine.
na maeneo mengine
Sisi tukipata mafua sio issue, wenzetu wakipata mafua ni tatizo kubwa sana.
tatizo.
Sasa tusije tukachukua issue ya mafua ya kwao namna wanavyoishughulikia ikawa tunaishughulikia kwa namna ile ile. Kwa hiyo kwa sababu tayari tumeshajenga hizi coping mechanism, kinachotakiwa ni kwamba mtu anapokuwa amepata changamoto fulani ajiulize tu kwamba nilipopata changamoto fulani huko nyuma nilishughulikia vipi? Kwa namna ile anaweza kutumia skills, yani study zile zile, akaweza kukabiliana na changamoto ambayo alikuwa nayo, ambayo anayo kwa wakati huu. Na kwa sababu tunao wataalamu wa afya wanatoa maelekezo, muhimu ni kushikamana na yale maelekezo ambayo wanatupa wataalamu wetu.
Nikushukuru sana Saldin Kimangale kwa kushiriki nasi katika kipindi hiki.
Asante sana.
Naam, tumekuwa naye pia Daniel Marandu kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Huyu ni mtaalamu wa saikolojia tiba na masuala ya afya ya akili. Lakini pia hapa studio tumekuwa naye Saldin Kimangale, mtaalamu wa saikolojia tiba na masuala ya afya ya akili, kwa naye katika kipindi hiki cha mjadala kuhusiana na corona. Nikushukuru sana kwa kuwa nasi. Mimi ni Faraja Sendegea ninayekutakia afya njema na mapambano yanaendelea. Tunaambiwa corona itakuwepo, lakini ni kwa namna gani tunaweza kuidhibiti ili isiathiri maisha yetu na tuweze kuingia katika uzalishaji kama kawaida. Asante kwa kuwa nasi na kwa mara nyingine nakutakia afya njema.